Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu watazamaji, wanafunzi na wapenzi wote wa lugha ya Kiswahili, na wakaribisheni nyote kwa darasa nyingine, kwa mara nyingine tena. Darasa la leo ni kuhusu vihusishi. Vihusishi ni maneno yanayoonyesha mahali kitu kiliko ama mahali kitu kilipo. Hivi ndivyo vinaitwa vihusishi. Vihusishi. Vihusishi ni maneno ya kuonyesha mahali kitu kilipo. Ni maneno ya kuonyesha mahali kitu kilipo. Mfano, karibu na, karibu na, mbali na, mbali na, chini ya, chini ya, juu ya, juu ya, mbele ya, mbele ya, nyuma ya, nyuma ya, kando ya, kando ya, katikati ya, katikati ya, kati ya, kati ya, baina ya, baina ya, ndani ya, ndani ya, nje ya, nje ya. Hivi ndivyo vihusishi. Kuna mfano vihusishi. Hivi ndivyo vihusishi. Vihusishi ni maneno ya kuonyesha mahali kitu kilipo. Haya ni maneno yanayokuonyesha kitu kiko mahali gani au mtu yuko mahali gani. Kwa mfano, tuna jina karibu. Karibu ni mahali ambapo pamekukaribia, karibu na wewe. Mbali ni kinyume chake, ambapo ni mahali paliko mbali na wewe, ambapo hapajakukaribia. Chini ya, chini ya, chini ya ama mvunguni mwa, unaweza sema pia ni mahali ambapo kitu kiko chini. Juu ya, juu ya, mbele ya, mbele ya ni kitu ambacho kiko usoni mwako ama kitu ambacho kiko mbele yako. Nyuma ya, kitu kilichokuwa hakiko usoni mwako bali kiko mgongoni mwako, nyuma ya. Kando ya, kando ya. Kando inaweza kuwa upande wa kulia ama upande wa kushoto, kando ya. Katikati ya, katikati ya. Kati ya au baina ya ni kama katikati ya, lakini hii inamaanisha kuna vitu mbili na kitu kimoja kiko baina ya hivyo vitu viwili. Ndani ya, ndani ya, nje ya, nje ya. Vihusishi is the preposition, ni maneno ya kuonyesha. These are the words which show mahali where kitu kilipo, something is. They are the words which shows where something is. These are the words which will show you where something is, the position of something, the preposition. For example, we have karibu na. Karibu na. Karibu na means near. Near to. Near to. Karibu na, near to. Something is near. Mbali na, mbali means far. Far from. Mbali na. Chini ya, under. Chini is under, so under the chair, chini ya kiti. Juu ya, juu means on.
On, the top, juu. So on, in English they can mean on, top, above. Kiswahili we are using juu ya, on top of. Mbele ya means in front. In front of. Mbele ya, in front of. Nyuma ya means behind. Behind, nyuma ya, behind. Kando ya, kando means beside. Adjacent, beside. Katikati ya, katikati ya means middle. In the middle, the middle of something, or the center, the center of something, the middle or the center. Kati ya, baina ya, it's like middle or the center of something, but this one is between. Between. When there are many things and something is between those things, we say iko kati ya, iko baina ya. Ndani ya, ndani, inside. Nje ya, outside. Karibu na. So the school is near the hotel. Shule iko karibu na. Shule iko karibu na mkahawa. The school is near to the hotel or the restaurant. Mbali na, far from, far from. Nyumba yenu iko mbali na yetu. Nyumba yenu iko mbali na yetu. Your house is far from our house. Your house is far from your house. Nyumba yenu iko mbali na nyumba yetu. Under. Under, chini ya. Paka yuko chini ya meza. Paka yuko chini ya meza. Paka is the cat. The cat is under the table. Paka yuko chini ya meza. The cat is under the table. Juu ya, on, top, above. Ndege yuko juu ya mti. Ndege yuko juu ya mti. The bird is on the tree, or the bird is on top of the tree. Ndege yuko juu ya mti. Mbele ya, mbele ya, in front of. Usisimame mbele ya gari. Usisimame mbele ya gari. Don't stand in front of the car. Do not stand in front of the car. Mbele ya. Nyuma ya, behind. Nyuma ya. Maktaba iko nyuma ya hospitali. Maktaba, the library, iko, it is located nyuma ya hospitali, behind the hospital. The library is located behind the hospital. Kando ya, beside, kando ya. Kabati liko kando ya kitanda.
Kabati, the wardrobe, a closet. Liko is kando ya kitanda, beside the bed. The wardrobe, the closet where you put your clothes. Liko kando ya kitanda is beside the bed. The wardrobe is beside the bed or the closet is beside the bed. Katikati ya, the middle. Katikati ya, the middle. Soko liko katikati ya mtaa. Soko liko katikati ya mtaa. The market is in the middle of the town. The market is in the center of the town. Soko liko katikati ya mtaa. Baina ya au kati ya. Kati ya au baina ya, in between, between. Kijiko kiko baina ya kikombe na sahani. Kijiko kiko baina ya kikombe na sahani. The spoon is between the cup and the plate. The spoon is between the cup and the plate. So this is the cup and this is the plate. So hiki ndicho kijiko, hiki ni kikombe, hii ni sahani. Kijiko kiko kati ya kikombe na sahani, ama kijiko kiko baina ya kikombe na sahani, iko katikati. Kwa hivyo baina ya ama kati ya. Ndani ya, ndani ya. Mama yuko ndani ya nyumba. Mama yuko ndani ya nyumba. Mother is inside the house. Mother is inside the house. Mama yuko ndani ya nyumba. So mother is inside the house. Nje ya, nje ya means outside. Nje ya, outside. Kwa nini umesimama nje? Kwa nini umesimama nje? Why are you standing outside? Kwa nini umesimama nje? Why are you standing outside? Na hapo ndipo tunamaliza darasa letu kuhusu vihusishi. Si vihusishi vyote, ila ni baadhi ya vihusishi. Vihusishi ni maneno yanayokuonyesha mahali kitu kilipo. Na hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.